Faqala tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa hii ibada ya funga, mmeletewa mwezi wa Ramadhani, muingie ndani yake mfunge. Na funga ikaekewa miiko maalum kwenye maamrisho namna gani mwanadamu ayaengeze, na kwenye makatazo namna gani mwanadamu ayakiuke, ili kuilinda funga yake vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, musione kwamba ni jambo zito, ni jambo mlilowekewa peke yenu, mnawekwa na njaa, mnatengwa na wake zenu. La, sio nyinyi tu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, hiyo ibada hiyo ni kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kila umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anauwekea namna fulani ya kufunga ili usogee karibu kwenye kitu kinachoitwa uchamungu, uchamungu ambao ndio umekusanya mafanikio ya mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vipi utahurumia wengine inakupiga njaa ya masaa 12 kwenye mchana wa Ramadhani? Iwe ni funzo la kukukumbusha kuna watu ndivyo yalivyo maisha yao. Ndani ya Ramadhani wanaamka na njaa, hata ikimalizika Ramadhani ndivyo wanavyoishi hivyo. Kama wewe inakuumiza ndani ya masiku kadhaa, kwenye muda kadhaa, kuna watu ndiyo maisha yao hivyo. Mwenyezi Mungu amekuingiza katika chuo hichi kukufunza namna gani ya kuwahurumia wale. Vipi utahurumia wengine inakupiga njaa ya masaa 12 kwenye mchana wa Ramadhani? Iwe ni funzo la kukukumbusha kuna watu ndivyo yalivyo maisha yao. Ndani ya Ramadhani wanaamka na njaa, hata ikimalizika Ramadhani ndivyo wanavyoishi hivyo. Kama wewe inakuumiza ndani ya masiku kadhaa, kwenye muda kadhaa, kuna watu ndiyo maisha yao hivyo. Mwenyezi Mungu amekuingiza katika chuo hichi kukufunza namna gani ya kuwahurumia wale. Ikiwa wewe unaona juhudi za wanadamu, juhudi za Waislamu zinaendelea katika mwezi wa Ramadhani kwenye kujikita katika mambo ya ibadati, usiku watu wameamka wamejaza msikiti, sijui kadha kadha, ibadati mbalimbali, soma Qur'ani, nenda huku nenda kule. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutaka wewe uishi nje ya Ramadhani. Kwa nini uweze ndani ya Ramadhani halafu nje ya Ramadhani iwe basi? Ramadhani ni chuo cha kuja kukuzoesha wewe kusimama usiku kuswali. Ramadhani ni chuo cha kuja kukuzoesha wewe mwaka mzima uwe na tabia ya kufunga funga. Kwa nini uweze kufunga Ramadhani mwezi mzima bila ya kula hata siku moja, halafu ikimalizika Ramadhani huna rekodi ya kwamba wewe ni mfungaji mpaka Ramadhani nyingine? Ndiyo Muislamu anaijua funga, sivyo? Mwenyezi Mungu ametuwekea chuo maalum cha kujifunza nini maana ya uchamungu, vipi tunaishi na watu kwa ukarimu na vipi tunamkurubia Mwenyezi Mungu muumba tabaraka wa taala. Chuo hiki ndugu zangu wa Kiislamu kinapoanza, Waislamu huwa wanagawanyika katika sehemu tatu. Inaingia Ramadhani, faminhum sabiqun bil khairati biidhnillah wa minhum muqtasidun wa minhum dhalimun li nafsihi. Inaingia Ramadhani, wanadamu wanagawanyika katika sehemu tatu. Faminhum dhalimun li nafsihi, wako baadhi ya watu ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Itaingia Ramadhani wasiwe katika wenye kufunga kabisa kabisa, nao ni Waislamu. Itaingia Ramadhani watafunga funga ya Ramadhani, lakini hawaonekani msikitini kuswali. Itaingia Ramadhani wataziswali swala za faradhi, lakini hakuna sunna tena hapo, lakini hakuna kusoma Qur'ani tena hapo, lakini hakuna lolote baada ya swala za faradhi na hiyo funga Ramadhani. Ni watu wenye kuzidhulumu nafsi zao. Itaingia Ramadhani, mtu ndiyo chaka lake la kufanya biashara za udanganyifu ili apate kingi kwenye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Atakula mtu rushwa, atakwenda kuwalisha futari watu wake nyumbani kwa mali ambayo ameichuma kwa tamko la haramu, kwa tamko la uongo. Faminhum dhalimun li nafsi, Wako baadhi ya watu watadhulumu nafsi zao kwenye Ramadhani. Wa minhum muqtasid, na wako miongoni mwao watakaokuwa kati na kati, kwenye kheri wako, lakini kwenye madhambi bado wako. Kwenye swala za faradhi wamo, tuko nao, na kwenye swala za sunna tuko nao, lakini bado wakitoka nje misikitini wanakwenda kupoteza muda kwenye mambo ambayo si katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuwemo katika mambo hayo. Kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, wamefaulu waumini ambao wana khushu'i katika ibada za swala zao, na wale ambao mambo ya kipuuzi wanayapuuzilia mbali. Lakini watakuwamo watu ndani ya mwezi wa Ramadhani wamo katika grupu la watu wenye kufanya khushu', wanafanya ibada, lakini wakitoka misikitini, wakikaa katika mitaa, wanapoteza muda bure, wanatizama vya haramu, kana kwamba sio wao walikuwa misikitini wamekunja shingo, walikuwa misikitini wanamlilia Mola wao. Yani wako 50-50, duniani wako na akhera wako vile vile. Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wako miongoni mwao walioonekana wakizikimbilia kheri, wakafunga milango yote ya shari, wakafungua milango ya kheri, wakamkabili Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ibada ya funga tu, wakamkabili kwa ibada ya funga, wakamkabili kwa swala za faradhi, wakamkabili kwa swala za sunna, wakamkabili kwa visomo vya Qur'ani, wakamkabili kwa swala za usiku, wakamkabili kwa kuwaonea huruma maskini. Kila aina ya kheri wakaifungua ndani ya mwezi wa Ramadhani, na milango yote ya shari aghlaquha, wakaifungilia mbali. Hivi ndivyo tulivyogawanyika, enyi ndugu Waislamu, ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Wako wale ambao dunia iliwakumba wakaghafilika, wakawa wameona Ramadhani si chochote si lolote, na wako wale ambao wameiona Ramadhani ni kitu lakini hawajaipa haki yake vile vile, na wako walioipa haki yake vile vile. Ndugu zangu wa Kiislamu,